Harusi tuweze kusogea lango kuu ili tuweze kuingia. Familia ya Mheshimiwa Bwana Harusi, tafadhali niombe tusogee kabisa lango kuu. Kamati ya ulinzi na mapokezi, milango yote iwe wazi. Kamati ya ulinzi na mapokezi, milango iwe wazi ili tuweze kuwaingiza wazazi, na baada ya hapo
Nachomekea hiki ndo nikamata.
Asante, asante waheshimiwa, asante DJ. Niombe Mango Brass Band. Wazazi familia ya bwana harusi, naomba tujipange hapa. Wazazi familia ya bwana harusi, familia ya Lugiko, naomba tujipange hapa. Familia ya Mheshimiwa Lugiko, naomba tujipange. Wazazi, familia ya Lugiko ndani ya ukumbi wa vijana wenu jioni leo. Familia ya Mheshimiwa bwana harusi, tafadhali niombe tusogee hapa nilipo MC. DJ taratibu namna hiyo.
Acha hivyo hivyo.
Vigelegele na makofi mengi sana. Karibuni sana familia ya Mheshimiwa. Vigelegele, shangwe na nderemo kabisa. Wanafamilia, nafasi zote ni kwa ajili yetu. Meza hii mpaka nyuma kule kwa ajili yetu. Kasoro hii ni kwa ajili ya wasimamizi. Karibuni sana wanafamilia.
Mengi sana. Niombe tuchukue nafasi zetu sasa tuketi. Ongeza vigelegele na makofi mengi sana.
Now in Zimbabwe, when we say uko uko, we mean over there, over there. That is where the blessings are. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. If you're ready to say over there with me, say we say Rikita Madimoni. Rikita Madimoni meaning crush the demon. Are you ready to crush the demon? Are you ready to crush the demon? Are you ready? Are you ready? Rikita Madimoni. Rikita Madimoni. Rikita Madimoni. Rikita.
Vigelegele na makofi mengi sana.
Shetani na mama mkwe wake wanalia. Shetani na mama mkwe wake wamekalia misumari. Walijua nitakufa, hawakujua nina Mungu. Lakini hawakujua uwema wa Mungu umenizunguka. Walitaka nife.
Vingi sana. Asante.
Ni wakati wa kuomba, dunia inapotikiswa.
Asante sana DJ. Makofi na vigeregere kwa mtumishi wa Mungu tafadhali. Karibu sana.
Mungu Baba mtakatifu, mahali pa juu mbinguni, tuna kila sababu ya kulitaja jina lako jioni ya leo. Tazama mkono wako tumeuona, umekuwa nao vijana toka asubuhi unapojiandaa kwenye sherehe zao, umekuwa nasi kanisani na sasa umekuwa nasi katika ukumbi huu. Umetubariki, tumetembea pamoja na wewe, umetufikia salama katika ukumbi huu. Mungu wetu, tunaliomba sasa, tunaomba uwepo wako wakalinde ukumbi huu, ili Mungu wetu, chochote ambacho ule muovu anakipanga kisiweze kufanyika katika nyumba hii, tupate ulinzi mzuri. Lakini Mungu wetu tubariki, kuna mambo mengi ambayo yanakwenda kufanyika kwa ajili ya kusherehekea. Yote tunayofanya Mungu, sifa na shukrani, ongozi akituongoza yote tunayotenda na yote yanapokamilika, basi sifa na shukrani zikurudie wewe. Mungu wetu, tunajikabidhi kwako sasa, tukiamini kwamba unakwenda kutenda sana mapenzi yako, kwani tumeomba na kusihi katika jina lako Yesu, amen.
Mengi sana ama tuna patroni. Asante sana kwenu waheshimiwa maharusi, wapungeni makofi na vigeregere kwao jamani. Pungeni mikono yenu, vigeregere na makofi mengi sana. Maharusi wetu safi. Jamani, wapigie makofi na vigeregere vingi sana. Niombe DJ wangu wapandishe taratibu kwenye viti vyao vya enzi jioni ya leo. DJ wangu wasindikize namna hiyo. Vigeregere na makofi mengi sana. Wow, asante sana, mchukue nafasi zenu mketi, na ni heshima yangu nimkaribishe mwenyekiti maandalizi.
Asante. Na wasalimu katika jina la Bwana. Alaikum salamu. Bwana asifiwe. Nashukuru sana. Basi wapendwa wageni waalikwa, mabibi na mabwana, ninayo furaha kubwa kuwakaribisha katika ukumbi huu wa Midland Hotel, ikiwa ni siku special kabisa kwa ajili ya Bwana na Bibi Lugiko. Karibuni sana. Leo shughuli tulizonazo hapa au iliyotuleta hapa ni shughuli ya kula, kunywa pamoja na kucheza. Kwa hiyo msisite kuomba huduma kwa watu ambao wanapita kuhudumia meza zote. Kamati imejipanga vizuri, kwa hiyo tuendelee kuenjoy kama jinsi tulivyotarajia. Karibuni sana. Asante sana.
Sema furahini, na anasema maandiko ya Mungu pia, furahini na wafurahio, lieni na wanaolia. Leo ni siku ya kufurahi, ila tunataka hatutaki, lazima tufurahi. Jamani, makofi na vigelegele kwa waheshimiwa maharusi wetu. Asante sana. Niombe kamati ya vinywaji tuwahudumie wageni wetu wapendwa, na pia aliyeandaliwa kuhudumia high table waheshimiwa maharusi, tafadhali afike wahudumie, meza wapate kinywaji roho. Niombe waheshimiwa maharusi, mato na patroni, chukua vinywaji vyenu vizuri, glasi zenu nzuri, telemka taratibu, twende kuwapongeza na kuambia hongereni sana kwa usiku wenu wa leo. DJ washushe namna hiyo. Safi kabisa. Vizuri na glasi yako. Vivyo hivyo Mrs. Lugiko, wow. Geukia mumeo mkeo vizuri kabisa. Nyanyua glasi zenu juu kabisa. Wow, safi sana. Nyanyua glasi zenu juu kwa upendo namna hiyo. Mtatosi mara tatu, halafu mtafuata maelekezo. 1 2 3, tosi ya kwanza, ya pili, ya tatu. Mr. Lugiko, mpe mkeo taratibu kinywaji hicho, mwambie karibu mama Mindo, mtoto wa Kisukuma. Wow. Vigelegele na makofi mengi kwake. Asante sana. Kwako Mrs. Lugiko, mwambie Karibu mimi ni chotara wa Kipare na Kinyakyusa. Wow. Vigeregere na makofi mengi kwao. Asante sana. Wow. Asante. Niombe sasa matron na patron na maharusi glasi zote nne juu kabisa. Kunywa kwa raha zenu sasa. Vigeregere na makofi mengi kwao. Asante sana. Niombe wazazi familia ya Lugiko. Cheers! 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 Kwa wale Wasukuma kama mimi wasioweza kusema cheers, mnaweza mkasema Charles. Charles. Familia Joyce, karibuni sana. Wazazi familia Joyce, karibuni pia. Tuwapongeze vijana wetu, karibuni sana. Familia Joyce, karibuni sana. Nyanyuka na vinywaji vyenu, karibuni. Hii ni waalikwa wote kabisa namna hiyo.
Uinuliwe Bwana. Wengine wanasema Osanzo Yawe, wengine watasema Swabeni Oswalwe. Oh, haleluya.
Kwenye meza ya keki namna hiyo. Chukua kisu kizuri wakabidhi Mr. and Mrs. Lugiko. Asante sana. Kwa pamoja mtanyanyua kisu chenu juu kabisa. Asante sana. Mtakata keki mlioelekezwa na mtaalamu wa keki. Nyanyua kisu chenu juu kabisa. Wow. Vigelegele na makofi mengi kwao. Teremka taratibu, kata keki yenu kwa upendo namna hiyo. Vigelegele na makofi mengi sana. Safi kabisa. Asante sana. Mato tengeneze vipande. Sogea hapa vizuri alipo patroni ili wataalamu wangu wa kumbukumbu wapate picha nzuri kabisa. Wow. Vodacom wanasema kazi ni kwako, Tigo Express yourself. Mpe mwenzi wako kipande kizuri kabisa. Kwa pamoja namna hiyo. Vigelegele na makofi mengi sana.
Asante, mkabidhi Mrs. Lugiko keki hiyo. Mheshimiwa bwana harusi, utakwenda na mpenzi mke wako kwa wazazi wako, atakwenda kuambia jamani, wazazi na washukuru kwa kunilea handsome boy wangu, sina cha kuwalipa, kidogo ni hiki, naomba mshiriki pamoja na mimi. Niombe wazazi familia Lugiko tusimame tupokee zawadi kutoka kwa binti yetu jioni leo. DJ msindikize namna hiyo.
Baba na mama
Vigeregere na makofi wasukuma namna hiyo. Haya, wape zawadi hiyo nzuri kabisa wazazi. Vigeregere na makofi mengi sana. Haya, wape mikono kuambia asanteni wazazi. Jifunza na goti jamani, kupenda raha kweli yani. Wow, safi kabisa. Funza mtoto wa watu hana matatizo. Mpigieni makofi na vigeregere vingi sana. Bwana harusi ana kila sababu ya kwenda kuwashukuru wazazi wa Joyce, kuambia asanteni wazazi kwa kunilea Black Beauty. Sina cha kuwalipa wazazi wangu wapendwa, kidogo hiki cha upendo naomba tushiriki jioni leo. Familia ya Joyce naomba tusimame, pokea zawadi kutoka kwa kijana wetu jioni leo. Zawadi gani atamshonea Joyce leo, lakini ni hii alionayo mikononi. Haya, wakabidhi wazazi namna hii.
Mimi nasema Baba, Baba pokea.
Safi sana. Kama tena keki hiyo wote kwa upendo kabisa. Vigeregere vingi sana. Haya, wapende mikono vijana wenu mkiwaambia hongereni sana. Makofi mengi sana. Zao vizuri jioni leo ni waheshimiwa maharusi.
Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum. Nimepewa kazi moja tu na MC kwa ajili ya kutambulisha familia yangu. Lakini kabla sijatambulisha familia yangu, napenda nimtambulishe mke wangu kwa familia yangu, Bi Joyce Aminieli Mchome. Basi Joyce, napenda nitambulishe kwako na kwa wageni waalikwa, ndugu jamaa na marafiki, familia yangu. Na kwanza nitapenda kuwatambulisha wazazi wangu, Bwana na Bibi Lufulwandama Lugiko, ambao wamesafiri umbali mkubwa sana kutoka Geita mpaka hapa kwa ajili ya kushuhudia tukio hili. Napenda wazazi wangu muweze kusimama na kupunga mkono. Baba yangu mdogo Bwana na Bi Mnuo, ambao kama mnavyoona wameketi hapo, wamependeza. Napenda msimame muweze kuwapungia wageni waalikwa mikono yenu. Karibuni.
Baada ya hapo, napenda kuwatambulisha ni hapa wajomba zangu, wengine wamesafiri kutoka Dar es Salaam, wengine wametoka Mwanza. Napenda msimame mkiongozwa na familia ya Bwana Chazi Lubeja, familia ya mjomba. Asanteni tu mahali alipo waweze kusimama na kuwapungia mkono. Karibuni sana. Walioko ndani ya ukumbi huu, wengine wametoka Mwanza, wengine wako hapa hapa Morogoro. Mwisho si kwa uzito, lakini ni haki zangu, jamaa ya wa karibu na familia yetu ambao wameacha kazi zao na kufika katika ukumbi huu, marafiki, ndugu na jamaa wa familia wa karibu na familia yetu, naomba muweze kusimama na kupunga mkono kwa wageni waalikwa. Ndio tukio hili, wazee wa kanisa la VTSDA kule Lushoto, mahali mlipo, naomba msimame. Asante sana. Pale natambua kuna waliokuja kuniunga mkono, karibuni muweze kuwapungia mkono wageni waalikwa.
Hayo. Pamoja na kijana wao jioni leo. Twende DJ. Ongezeni vigeregere na makofi mengi sana. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristo. Nashukuru kwa kupata fursa hii. Naomba niwatambulishe ndugu zangu kwa wageni waalikwa na wageni waalikwa ili waweze kufahamiana. Mzee Amini Mchome Mpehongwa pale alipo asimame. Kipenzi, kaka yetu wa kwanza katika familia, kaka yangu ambaye ni mtu wa karibu, mshauri wangu nimefika hapa nilipo. Sitaweza kumsahau kaka yangu Boniface Mchome na mke wake Ita Mafuru. Mke wake sijamuona, wifi yangu. Nataka kumtambulisha kaka yangu Barnaba, kaka yangu Joeli, naomba niwataje kwa pamoja wote wasimame wasalimie wageni waalikwa. Kaka yangu Baraka
She's simple looking but so tough in action. Makofi na vigelegele kwake. Asante sana. Wapare safi. Wanyakyusa juu. Wanyakyusa mnanyanyuka mnakuja nao.
Waisanga muhiyo mzoni tushaire.
Haya, Wanyakyusa sasa tunafurahi na Wanyakyusa. Twende nije. Asante sana vigelegele. Unaweza ukasimama ukatupungia wananchi makofi na vigelegele. Amina. Mungu akubariki sana kwa kuwepo pamoja na sisi kwa usiku wa leo. Asante sana. Niombe ni asante sana, tunaomba. Jamani, makofi na vigelegele kwa wazazi. Ni raha wazazi, wapeni raha. Niwaombe wazazi tusogee hapa vizuri kabisa. Makofi na
Mimi tu nataka kueleza kitu kimoja. Ninashukuru kwa hawa watoto, vijana hawa wawili hawa. Unajua walio wengi siku hizi hawafikishi safari hii. Safari hii ni ngumu, unaweza ukaichukulia helele mama, lakini wanashindwa wengi. Lakini mimi nataka kushukuru Mwenyezi Mungu kwa uaminifu kabisa kwa huyu kijana na huyu binti. Nawapongeza kwa hilo, wamefanya jambo jema. Mbingu zote sasa zimekaa kimya na zimefurahia kwa kitendo hiki. Wazazi, mimi nafsi yangu, huyu ndio mama amelea huyu mzazi mtoto. Mimi wanaume hatulei watoto, tutadanganya. Haupo huko kwenye miparangano, huyu anahangaika. Namshukuru sana huyu mama kwa kumlea huyu kijana kwa utulivu. Nashukuru sana, nina machache hayo. Na waasa wa vijana kwa kushuhudia umati wote huu wajisikie vizuri, wengi hawafikishi safari. Safari hii ni ngumu nzito. Mungu awabariki sana pamoja na hao wazazi wenzangu. Asante.
Yaani wazazi nimewapenda bure kwa kanuni yao ya Triple S, Short Speech System. Wapigie makofi na vigeregere vingi sana. Alafu niombe familia tuje tuwapokee basi. DJ wangu alete namna hiyo.
Hata leo tunaimba tena, usiku na mchana tunaimba, malaika wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu, siku zote tunaimba wanaimba huko mbinguni, wanaimba wakisifu na kusujudu. Ametubadilisha gharama Yesu. Ametubadilisha Yesu.
Haya, asante wazazi, tunarudi namna hiyo. Tunarudi namna hiyo. Vigeregere na makofi mengi sana. Joyce, mna kila sababu pia kumpongeza binti yenu. Maandiko ya Mungu yanasema binti za watu wengi wamefanya mema. Vigeregere na makofi kwa wazazi namna hiyo. Asante sana. Maandiko ya Mungu yanasema fahari ya vijana ni nguvu zetu, na fahari ya wazee wenye hekima kama hapa ni mvi zilizoko kwenye vichwa vyao. Makofi na vigelegele vingi sana. Karibu sana.
Wote na wasalimu katika jina la Bwana. Mubarikiwe sana mliohudhuria hafla hii ya kushuhudia watoto wetu wakiungana. Mungu atukuzwe milele na milele. Ninalopenda kusema kwa Sanzi wangu, hebu asimame kidogo tupungiane. Mungu awabariki sana. Na akawa ni rafiki wa nyumba yangu, anakuja kusalimu, anakuja kusalimu, kumbe macho yake yako kwa binti yangu. Wazazi wake wameingia mpaka mkoani Tanga wakajitambulisha, kwa kuwa huenda ni Mungu ameongoza kufikia kutamka hayo. Mungu awabariki. Ni kijana ambaye ninamuita ni kijana wangu. Sasa sio kijana wa watu wa Mwanza peke yake, lakini pia ni kijana wa Wapare. Nimeishi naye tangu alipoanza kazi. Nimesema kwanza alikuwa anatembelea pale nyumbani kwangu. Ni kijana rafiki, utashangaa ni mkwe wangu, lakini ni rafiki yangu. Na ninachopenda kuwaambia jioni ya leo, mkiwa mnashuhudia Mungu alivyowaunganisha, na kwa kuwa wote wawili wanamjua Mungu, wadumu katika kumjua Mungu maisha yao yote, na Mungu awabariki. La msingi kabisa katika maisha ni upendano, na hata pale unapoona labda unafikiri kwamba hapa ndivyo sivyo, unapiga magoti, hata ni wewe mwanamume peke yako, unamwambia Yesu, niongoze katika njia hii na katika majibu haya. Unapoona inawezekana kwa fikra zako unaona umefanya ndivyo sivyo mwenzako, unapiga magoti, unazungumza na Yesu kabla hujazungumza naye. Yesu anakuonyesha la kuzungumza naye kwa amani, kwa furaha na kwa shangwe. Kwa hivyo, kwa haya machache ninasema umma wote ninaushukuru kukubali kushiriki kuona tukio hili, na huko majumbani mwetu tuendelee kuwaombea wawe na maisha mema. Mungu awabariki sana.
Makofi na vigelegele kwa wazazi. Na baba, nikuhakikishie vijana wako wameniambia wanaweza yote katika yeye awatiaye nguvu. Makofi na vigelegele kwao. Niombe wanafamilia tuje tuwapokee wazazi tafadhali. DJ.
Ndani ya Yesu naburudika, nimo ndani ya Yesu naburudika. Nimo ndani ya Yesu, nimo ndani ya Yesu naburudika.
Vigelegele.